Wazazi wetu, punguzeni vidole kwa watoto wa watu. Wazazi wetu, kama mna maagano yatoweni, mnatuumiza. Utakuta mtoto mdogo kashaenda kutambikiwa. Wazazi wetu, mababu na mabibi, mlikuwa mnakaza sana. Kuna muda tunaishi kwenye maagano ambayo tumeyakuta ya kale na kale. Mbona mtoto wa tajiri haviwezi kuwa hivyo? Mbona Masaki huwezi kukuta vitu kama hivyo? Unapata tenda kwenye kampuni ya kutumia milioni 500. Kwa kaka zetu hao wakubwa wakubwa mliopo kwenye makampuni, mnaona mmesoma kwa shida, mmepata shida, unapata tenda ya milioni 500. Lakini kaka zetu, dada zetu ambao mpo katika hizo vision za mambo makubwa, kwa sisi tulizotoka familia duni, mpaka upate ile tenda ushaonga milioni 200. Tenda inakuja hela, yani hela inakata, tenda haijaisha. Yani tunakutana na vitu vigumu sana sisi maskini. Unakuta vitu vigumu mpaka kichwa kinataka kupasuka pa. Unaagiza mzigo labda China au nchi yoyote, ule mzigo utafika kama ilivyofika kontena za mtu ambaye tayari amezaliwa katika mafamilia tayari. Tayari kontena lake litatoka, la kwako litakuganda hapo. Mara huyu alikuwa na faili hili ya jaja, mara mfumo wa uprint. Nyinyi si maskini tunateseka wewe. Yaani mtu ambaye umezaliwa kwenye familia ya kimaskini na unajipambania ugali wako. Alafu kuna kitu kimoja ndio kinaniumizaga kichwa nikikaaga hivi. Nikiwaza na mimi ni bibi mzaa baba ndo nachoka wakwe zangu. Unakuta labda tenda project imepeleka tenda, lakini zile kampuni labda ziko tano, mmepeleka tenda moja kwenye kampuni, mmeenda kupeleka proposal mpate. Hata ukipata wewe maskini, lakini ukija kuiangalia ya yule tajiri katika zile zile proposal, yeye kaeka B, anaofuata 800, anaofuata 600, unakuja kufuata wewe wa 500. Lakini mpaka ulipwe hiyo 500, ndugu yangu, ile hela hujalipwa bado. Madeni yanapotokea jamani. Jamani tuna mama. Tena mimi ndo nasema kama mtu ananionaga najishaua, ananionea gele. Jamani, msinionee gele, mimi sijishaui. Kuna muda mtu unaongea mpaka unachanganyikiwa. Kujiliwaza tu hapo, afisa kashakupigia simu anataka rejesho la gari. Unapiga picha unaliposti huko. Yaani wewe kuumia kwako mimi ndo kidogo naona kumbe nafanya vitu vizuri. Lakini ndani tunaumia sana utafutaji wetu. Tunaumia sana kwenye manguvu ya kutafuta, tunaumia sana. Sijui maagano, sijui viapo. Alafu unakutana sasa na shoga yako tu kilizaliwa Masaki kwao Masaki huko yeye. Yaani hata upatikanaji wao wa hela rahisi. Kwa hiyo kama tunapata nafasi ya kutoka huku Mwananyamala, jamani tutoke kwa nguvu. Jamani tutoke kwa nguvu. Kama tunataka kutoka huko Mabibo, jamani tutoke tukikimbia.